Shukrani sana Glory Mbwilo kwa taarifa hiyo. Katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania Dr. Kihago Kilonzo amempongeza mwandaaji wa filamu ya Vuta N'kuvute Amil Shivji kufuatia filamu hiyo kutangazwa kupitishwa kuwania tuzo za Oscar. Dorcas Msele ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akizungumza mara baada ya kutolewa ripoti iliyowasilishwa na kamati hiyo, Dr. Kilonzo amesema ana imani na filamu hiyo kwani ina ubora na sifa zote zinazohitajika kimataifa na imeshiriki matamasha na kushinda tuzo mbalimbali za kitaifa na kimataifa.
Filamu hii ya Vuta Nikuvute, binafsi kwa niaba ya serikali tunaipongeza sana, na tumekuwa tunaifahamu uwezo wake, tunaifahamu kazi ambayo imefanyika ni kubwa, na kamati hii imejiridhisha kabisa pasina shaka kwamba filamu hii imekidhi vigezo vyote. Kwa haraka haraka tu nitataja vichache. Filamu hii imeshiriki katika matamasha ya kimataifa. Hadi hivi tunavyoongea, filamu ina umri wa mwaka mmoja tangia imeandaliwa ni mwaka 2021, hii ni 2022, lakini imeshashiriki katika matamasha 19 ya kimataifa katika mabara karibia mabara yote ya hapa duniani tunayoyafahamu, lakini imeshinda tuzo sio chini ya tuzo 9 hapa ninapoongea ndani ya mwaka mmoja. Na tuzo hizi sio kwamba zimeshinda za Kitanzania peke yake, ni tuzo za kimataifa. Tuzo hizi zimetoka Afrika, tuzo hizi zimetoka bara la Asia, tuzo hizi zimetoka bara la Ulaya, tuzo hizi zimetoka bara la Marekani. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba ni kwa kiasi gani filamu hii ni kubwa na inakubalika huko duniani.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati hiyo Dr. Mona Mwakalinga ameelezea mchakato mzima wa upatikanaji wa filamu hiyo na ushiriki wa kamati yake ambayo iliidhinishwa na Oscar Academy ya Marekani ili kufanikisha upatikanaji wa filamu yenye kukidhi vigezo vya kuwania tuzo hizo kubwa na maarufu duniani.
Sasa kamati baada ya hiyo tarehe 30 August, tarehe 10 Septemba tukakaa kuweza kuziangalia na kuangalia zipi zimekizi na zipi hazijakizi. Kuna baadhi ambazo hazikukizi, na hazikukizi kwa sababu tatu, mbili kubwa. Ya kwanza ni kwamba zilionyeshwa kwenye mitandao ya kijamii, na hicho ni kigezo ambacho Zama hapa ametuambia zinapaswa zisiwe zimeonyeshwa kwenye social media aina yoyote. Kwa hiyo zilikuwa zimeonyeshwa. Ya pili ambacho nayo ni kitu kikubwa sana na ni muhimu sana, zilikuwa hazijaonyeshwa kwenye majumba ya sinema kwa zile siku 7 zinazotajika. Hazikuonyeshwa kabisa. Lakini minimum requirement ni kwamba zinatakiwa ziwe zimeonyeshwa kwenye nyumba za sinema kwa mfululizo wa siku 7 kwa faida ya mtayarishaji na muoneshaji. Kwa hiyo hizo sinema hazikuweza kukidhi hivyo vigezo muhimu. Kwa maana hiyo basi kamati ikakaa ikaangalia, kuna sinema moja ambayo ilikidhi vigezo vyote ambavyo vimetajwa hapa, na hiyo sinema inaitwa Vuta Nikuvute, Tug of War. Hiyo ndio sinema ambayo iliweza kukidhi, na kamati ikakaa ikaangalia ikasema hii ndio sinema itakayowasilishwa kule kwenye Oscar Academy na ndiyo itakayo beba bendera ya Tanzania kwenye hicho kinyang'anyiro cha sinema bora ya kimataifa, yani International Feature Film.
Hii ni mara ya kwanza kwa Tanzania kupeleka filamu katika tuzo hizo, ikiwasilishwa kwa ajili ya mchujo, na endapo ikifanikiwa kupita hatua ya mchujo, kushiriki kuwania kipengele cha filamu bora ya kimataifa katika tuzo za 95 za Oscars zinazotolewa nchini Marekani. Dorcas Msele, Mlimani TV, Elimu Kwanza.